Sasa guys, ndio Tash ameisha sasa. Kanyari ameamua kabisa kumaliza Tash kabisa, na ni kama amekuwa akitafuta njia ya kuondoa huyu mtu, hata akijifanya vile wako in good terms, kuna venye. So kuna interview Kanyari alisema that oh, mimi naendeleza na process ya nyumba na nyumba iko karibu, the process iko karibu kukamilika, na the moment inakamilika, mimi nachukua watoto wangu niweke kwa ile nyumba na niishi na wao pale ndani. So swali kubwa watu wanajiuliza ni where will Tash go? Atabaki kwa ile nyumba bado ile Betty alikuwa analipa, ama hiyo nyumba yenye, cause right now Betty hayuko but Kanyari analipa everything cause watoto ni wake. So will Kanyari keep paying hiyo nyumba ndio Tash aishi pale na aishi pale peke yake? Remember ashachukua watoto wake cause alisema atawachukua. So watu wanauliza kutakaa aje, eh? Na watu wengi wamesema that hiyo ni njia moja ya Kanyari kunyakua wale watoto kutoka kwa Tash bila kusukumana na yeye, so aliona hiyo is the best way. But guys, on your side, what do you think? Do you think Kanyari alichora hiyo plan ndio achukue watoto wake kabisa? Hmm? Cause pia kumbukeni hapa ni lazima tuangalie both parties, eh? Hapa kuna Tash na hapa kuna watoto na hapa kuna Kanyari. Watoi wanapenda Tash sana, sisemi hawapendi Kanyari, pia Kanyari wanampenda sana, but unapata like pia kuna ile bond wako nayo na Tash, so hiyo kuachana itakuwaje? Mara wengine wanasema ati Tash ataenda kuishi na wale watoto kwa pia Tash alijitokeza enda akasema that popote anapoenda lazima aende na watoto wake, watoto wake kwa kuwalea, ni watoto wake kwa kuwalea. Remember, si watoto wake kidamu. Na itakuwa funny. Na sasa hiyo ndio itakuwa wa Tash wa mahangaiko juu kwa mtandao kila mtu atakuwa anamtusi like, yani huyu jamaa ataingia kwa shida mingi. Kama hivyo Kanyari amepanga ndio ita happen. Ai, this man will suffer. Kwa hii mtandao, hata kama anajifanyanga kuongea hizi ongea. Hey. Si kutoka hata hizi visanga zote zianze, Tash hakuna kitu ashaisema. Hata watu wamtusi aje, hata watu wamwambia analala room moja na mtoto na anasi hata watu wamwambia huu alileta mwanamke kwa nyumba, huu jamaa hajai ongea anything, like hajai respond, like hajai jitetea, Hajai fight back. So watu wanashinda nguu ni mtu aina gani? Mm. Sasa wanasema hii sasa ataongea by fire, by force, by fire. 'Cause itabidi aongee. You know watu watamtandika vita, watakuwa like wewe si amesema haizi wachana na wale watoto, so kumaanisha anabebana na watoto kwa ile nyumba yenye Kanyari alibuy. Shida ni gani? Ni kulipa hii? Kama hiyo ndio shida, si ahame aende kwa nyumba yenye cheap anaweza afford, and then atakuwa na visit watoto ama pia wanamvisit, si bado wana visiting Kanyari na hakuna kitu ishai change au je, acha kuitwa wake, bado ni wake. So mambo ni mingi. Hmm? Hai, sahii nimeanza kuogopa Kanyari kwa sasa hii plan sijui nani alimchorea. Remember kule shosho familia ya Betty, like sahii hakuna wanaongea, sijui walienda wapi, sijui wanapanganga hizi vitu chini ya maji na Kanyari ama nini nafanyikanga. Kwa vile walikuwa wamekuja na ile mioto ilishapoa na wakatulia na wakanyamaza. Maybe someone somewhere advised them watulie, waache kumake hizi vitu ziache kukuwa worse. Na wakatulia. Tukakaakaa tukakuja tukasikia like Kanyari na Tash wako in good terms. Na remember hapo mwanzo Kanyari mwenyewe ndo alikuwa anataka huyu jamaa. So sijui hiyo yote ilikuwa inafanyika ndo at least kuprotect wale watoi, ama kulikuwa kunaendaje?
Juu pia hizi vitu zikiendelea watoto wanakuwa traumatized kabisa. Maybe waliona hivyo wakati ni wakapanga hivyo. Na Kanyari akachora yake chini ya maji. Hata kama mnasema vita ya Kanyari na Tash imeisha, guys, hiyo peace mnaona ita last for long. Ngoja tu ile siku tu jamaa atachukua hao watoto awapeleke tu kwenye anasema atawapeleka. Unafikiri huyu mwingine ataenda wapi? Si atafuatana tu na wale watoto? Na watu kwa mtandao watambebaje? Watambeba wana sana. Na that's where ataanza kutusiwa. Yes, hapo ndio ataanza kutusiwa. Self esteem low. From there what will happen? Utajionea. Hatuombi hivyo, but unajua itakaa funny, like ni aibu mwanaume mzima akilipiwa nyumba yenye, eh? Right now hata sijui. Right now watu wamemsamehea juu Kanyari alikuja akasema for now ameachia Tasha akae na watoto ndio aendelee amkamilishe process ya kujenga ile nyumba ndio achukue watoto. By the way, watu walikuwa washaanza kumtusi kabisa, akimwambia vile ni useless, vile hawezi provide, but anataka kukaa kwa nyumba yenye alipi. Mara watu wanasema huyu jamaa ako na pesa, zile malori aliacha huko Amerika, ha? Zinaleta pesa kuleta, na unashindwa pesa yenyewe anapeleka. Kuna pesa pia yenye ilichangwa. Mbona at least asijitolea aseme, "Ah ah, let me do this, hii mwezi wacha nilipe nyumba nini nini." Na akifanya kitu kama hiyo, Kanyari hatakosa kutuambia. Remember, ni mwanaume anyamazangi, ni mwanaume anatakanga like kila kitu tu iko kwa public. So angekuwa anafanya kitu tungekuwa tushajua. Shisikia Kanyari akisema ati alifanya ama akafanya nothing. Anasemanga hata shopping ni yeye. Mtu akihitaji pizza inatumanwa inapelekwa. So unajishindwa, what kind of a man is this? Hmm? Pia tuseme kwa kutoa pesa ni like huu mwanaume ni mstingy. Huu naye anakaa tu stingy. Ah, huyu sijui. Mi kwa maoni yangu naona kama Kanyari atafanya kama vile tu alisema, mwanaume atasuffer. Mi sijui side yako, what do you think? What do you think? Na pia do you think ati like huu mwanaume anapaswa pia watoto wakihama, wakihamishwa kwa ile nyumba wahame ama? Cause remember Kanyari alisema pia anahama na wao, si ati wanaenda kuishi peke yao. Na pia akasema pale ni karibu na shule, that's why alichoose kujenga like hiyo nyumba ikuwe place ilikuwa iko, cause shule itakuwa karibu. Wewe unaonaje? Is it right for this man ahame tena pia aende akakwame kule, akuwe mzigo hapo? Atafute kitu ya kufanya bwana. Hatukatai ni baba mzuri, but atafute kitu ya kufanya. Mi najua mtanitusi, but I'm ready mnitusi. But nimeshasema kitu ya ukweli. Sioni haja tena aanze kufuatana na watoto tena, na Kanyari mwenyewe ndo ana provide kila kitu. Hii ni wakati wake wa kujienjoy, wakati wake wa kuspend na wale watoto. Yes, but as long as atakuwa huko Kenya bado watoto itakuwa wanamtembelea, si wanatembeleanga baba. Yeah, so itabidi amezoea sasa. Na hii mwaka ataongea. Hii mwaka ataongea. So let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video.